Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka 2 nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni Myahudi. Huyu mtu ni kizazi cha Kiyahudi. Huyu mtu ameghadhabikiwa na Allah tabaraka wa taala. Kama wewe ni Muislamu unanisikiliza kwa muda mrefu, Nabii Ilyas au Ustazi Hamza, kama Nabii Ilyas alinakuudhi
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi radiya al-islam li'ibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina. Lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira. Yu'ti wa yamna, yasilu wa yaqa, yakhfid wa yarfa. La sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi. Thumma salatu wa salamu al-atammani al-akmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin, habibana wa sayyidina wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ghurri almayamin, amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkizi muendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu katika imani wa Islam na ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, karibuni sana katika vikao vyetu. Katika vikao vya awali tuliendelea kutizama baadhi ya uzushi, masingizio na maneno ya uongo dhidi ya Uislamu na dhidi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Na leo tutaendelea kuwachunguza baadhi ya wazushi. Na leo tutakwenda kumjadili huyu anayejiita Nabii Ilyasa,
Nabii Bonoko.
Wa taala. Kama wewe ni Muislamu unanisikiliza kwa muda mrefu, Nabii Ilyas au Ustazi Hamza, kama Nabii Ilyas alinakuudhi au Ustazi Hamza, na kufundisha kutoka katika
Nabii Bonoko, nabii ambaye kwamba ni akili punguani na pia elimu yake ni ndogo.
Kabisa.
Yaani ni mpungufu wa elimu na ni mpungufu wa akili.
Sadakta.
Yaani ni akili punguani, nabii ambaye kwamba ana akili punguani. Na sijui Mwenyezi Mungu katika desturi yake ana, yani hajaituma mitume, hajatuma nabii Taira.
Sadakta. Nabii Kisha.
Kwa hiyo huu tutakwenda kumjadili, anaitwa Hamza Isa ama Isa Hamza.
Ila cheo chake anasema ana cheo anaitwa Nabii Elias, Nabii Bonoko, Nabii Fake, Nabii Samadha.
Naam. Kabisa. Kwa hiyo tutakwenda kujadili baadhi ya madai yake. Ametoa clip mbili juzi. Clip ya kwanza akasema nini Sheikh Yusuf?
Katika klipi ya kwanza ambayo ni madai ya Nabii Elias, sio aya ya Biblia wala aya ya Qur'ani wala sio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala Qur'ani.
Naam. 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 Naam.
Inawezekana katika Biblia kuwe kuna madai kama hayo kutoka kwa wazee wakongwe kama kina Paulo, lakini kwa haki ya maneno ya Mwenyezi Mungu sio maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Anasema, na hapa tumnukuu vizuri, maana hii video inatembea sana sana. Huyu Nabii Taira naye sijui alitokelezea wapi, amepewa wahi na Ibilisi. Anasema Muislamu yoyote ambaye haamini Yesu Kristo alikufa na akafufuka ako na laana ya Mwenyezi Mungu na yeye ni Myahudi.
Naam.
Msikize
Msikizeni.
Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka 2 nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni Myahudi. Huyu mtu ni kizazi cha Kiyahudi. Huyu mtu ameghadhabikiwa na Allah tabaraka.
Ustadh Yahya, hivi haya madai anayoyadai Nabii Elias, maana ni madai yake.
Naam. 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 Naam.
Wewe kama shekhe wa Kiislamu na kama dai ambaye anatembeza dawa katika East Africa nzima, unasemaje kuhusiana na haya aliyoyasema kwamba Muislamu yoyote ambaye haamini kifo cha Bwana Yesu ako na laana za Mwenyezi Mungu na yuko kinyume na Qur'ani, na Qur'ani yenyewe haikubaliani naye, bali yeye anafuata Uyahudi na ni Myahudi?
Naam. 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 Naam.
Wasemaje Sheikh?
Kwanza ni maneno ya chuki, Haya maneno angetuambia ametoa kwa kitabu gani?
Naam.
Amezungumza maneno, ametoa kwa kitabu gani? Ni aya ya Qur'ani, ni hadithi au ni maneno ya Biblia?
Naam.
Kwa hiyo ni maneno yake ametoa moyoni. Akasema Muislamu yote asiamini Yesu amekufa na kusulubiwa ana laana ya nani?
Naam. Ya Mwenyezi Mungu.
Na ni Myahudi.
Ndio.
Kwanza amegeuza vice versa.
Naam.
Mtu yote ambaye kwamba anaamini Yesu amekufa na kusulubiwa ndio ana laana.
Naam.
Yani amechukua upande wa juu akageuza akapeleka chini, na upande wa chini akapeleka wapi? Mtu yote ambaye kwamba anaamini kifo cha Yesu ndio analaana, kwa sababu mtu yote aliyesulubiwa msalabani amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Na hii ilikuwa ni sheria ya Wayahudi katika Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Eti Waislamu wamelaaniwa. Maneno haya yaliandikwa wapi?
Ina maana kanukuu Biblia huyu.
Kanuni kuu kageuza vice versa. Angalia, anayeamini kuwa Yesu amekufa na kusulubiwa ndio ana laana ya Mungu.
Inasema Kumbukumbu la Taurati 21:22.
Naam.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa,
Kwanza hii ni sheria, ilikuwa ni sheria kwa Wayahudi na ni maneno ambayo kwamba yamo katika Agano la Kale. Naam.
naye akauawa,
Naam.
nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa
Aha. Kwa sababu ndiyo, kwani aliyetundikwa, aliyesulubiwa msalabani amelaaniwa na nani?
amelaaniwa na Mungu. Na Mungu
Kwa hiyo mtu yote atakayeamini Yesu kasulubiwa msalabani ana laana ya nani?
ya Mungu.
Sasa sisi na yeye, nani ana laana ya Mungu? Wewe ndio una laana ya Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Biblia hiyo. Ukiruka upande wa pili katika Qur'ani sura ya 7 ya 14.
Naam. 7:14 kitabu cha Qur'ani,
Naam, hii ni maneno ya Allah, anasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin.
na hiyo ni nyundo.
Nipe tafsiri katika.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Huyu ni Ibilisi anasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Naam. Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini sio mpaka wakati huo.
Naam. Naam. Sana.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu ama upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka, ili niwapoteze.
Naam. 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 Aha.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Nitawafikia kwa mbele yao,
na kwa nyuma yao, kuumeni, kuliani na kushotoni kwao.
nitawafikia kwa nyuma yao, kuumeni, kuliani. Naam.
Wengine katika wao hawatakuta, hutawaona ni wenye kushukuru.
Naam. Naam. Wenye kukushukuru. Kwa hiyo Ibilisi amekaa wapi? Katika njia gani?
Ametegeza msalaba.
Kwa hiyo msalaba ndio laana na wewe unaamini. Kwa hiyo aliyelaaniwa sio sisi wala sio Muislamu, aliyelaaniwa ni wewe Nabii Bonoko. Na maneno uliyozungumza ni wewe ndio una laana kwa mjibu wa Biblia na kwa mjibu wa Qur'ani. Mtu yote ambaye kwamba anaamini, na hakuna wacha Muislamu, hakuna Mkristo yote anayesema kwa roho ya Mungu atadai Yesu Kristo kasulubiwa, bi maana atadai Yesu Kristo amelaaniwa, hakuna.
Naam.
Wakorinto wa kwanza 12:3, alafu Ustadh Yusuf pointi ya pili nikupe utafafanua.
Wakorintho
12:3.
wa kwanza 12 mstari wake wa 3 inasema,
Naam.
kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu
Naam. Ehe. Hakuna mtu anenayo katika roho ya Mungu.
kusema Yesu amelaaniwa.
Kwa hiyo ukiamini Yesu amesulubiwa, unaamini Yesu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Na ukiamini Yesu amelaaniwa, ina maana hata wewe mwenyewe ni mal'uni. Kwa hiyo wewe nabii feki, wewe ndio umelaaniwa, sio Waislamu.
Na huna roho wa Mungu.
Nafikiri upande wa pili ustadhi pointi katika hiyo hiyo.
Kabla sijakata hapa kuna radi, na hii ni radi, na Elias na masahaba zako tunajua mnatufuatilia vizuri.
Naam. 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 Naam.
Huyu Elias amedai, anayedai ambaye anakataa Yesu Kristo yani anayepiga kwamba Yesu hakusulubiwa, anayesema kwamba Yesu hakufa, yuko kinyume kabisa na mafundisho ya Qur'an.
Naam. Naam.
Na kuudhi au Ustaz Hamza na kufundisha kutoka katika Qur'an kwamba Isa bin Maryam Alikufa pale msalabani na akazikwa na akafufuka. Kama hujaamini maneno haya, wewe mfuasi wa Qur'an, hii Qur'ani inakukana na inakukataa, kwa sababu mtu ukishaletewa ilmu ukafundishwa alafu ukakataa, unaghadhabikiwa na Allah tabaraka.
Naam.
Sasa Nabii Elia, twataka upekue pekue, itisha wahi, ashuke Jibril, aje Mikail, aje hata wale wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu, utuletee aya moja ndani ya Qur'ani inayosema kwamba Yesu alisulubiwa. Wallahi sikudaganyi, nitakuwa sahaba wako.
Hata mimi
Alete aya moja huyu alete, maana anasema ukidai kwa kama wewe huamini kwamba Yesu alikufa, wewe unaenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani.
tunajiunga.
Tunaomba Elias, kusanyana na masahaba zako, muende muitishe Mikaeli, muitishe Jibril, muitishe malaika yoyote, maana wewe unadai kwa utaila wako kwamba umepewa unabii. Mtuletee aya moja ndani ya Qur'ani inayodai kifo cha Bwana Yesu, maana hiyo aya Ustadhi Yahya haipo ndani ya Qur'ani na mpango wa kuwepo hakuna.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu nabii sijui katoa wapi ndani ya Qur'ani, sijaona hata aya moja inasema Yesu kafa, na ndio anasingizia Waislamu kwamba wako na laana, maana hawaamini hiyo.
Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka miwili nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni
Alafu mwangalie alivyo mpungufu wa elimu, sijui ni mpungufu ama anacheza shere aya za Mwenyezi Mungu.
Mpunguani wa akili, mpunguani wa akili.
Kwanza nataka kwanza tuulize Qur'ani, huyu Elias na Waislamu kwanza, nani ako na laana?
Naam, naam. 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 Naam.
Qur'ani 5:33.
5:33 Qur'ani.
Tunataka tujue kwanza mwenye laana ni nani kati ya Elias na Waislamu.
Suratul Maida
Suratul Maida aya ya 33.
inasema bismillahir rahmanir rahim, basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu
Naam. Malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema hivi, wewe unaleta maneno yako.
na mtume wake
Mtume anasema hivi, wewe unabadilisha maneno yako. Yoyote ambaye anapigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake
kwa kufanya aliyokataza
kwa kufanya aliyokukataza
na kufanya uovu katika nchi,
na kufanya uovu, kama kudai Yesu kafa msalabani, huo ni uovu katika nchi.
haki yake ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho, mkono wa kulia kwa mguu wa kushoto na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, kwa kuhamishwa katika nchi hii.
Ndio. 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 Ndio.
Ndiyo fedha yao katika dunia, na akhira watapata adhabu kubwa.
Watu kama huyo, mtu ambaye anapigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Naam.
Msikize
kwamba nabii na kwamba Mwenyezi Mungu ile walakin shubiha lahu. Hebu turudi pale, ile walakin shubiha lahum, kwamba ni kwamba tafsiri yake kwamba ni Yuda Iskarioti ndiye aliyebadilishwa sura yake akamfanana Yesu Kristo. Wayahudi wakamtundika mwanafunzi wa Yesu Kristo, hawakumtundika Yesu mwenyewe. Ndio tafsiri ya walakin shubiha lahum. Mmeipata wapi nyie kama sio Uyahudi, kama mjafundishwa na Wayahudi?
kwanza katika kupigana kwake. Anasema katika Qur'ani ile 457 pale kuna kipengele amenukuu, walakin shubiha lahum, yani na kwa yakini walifananishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa. Anasema kwamba haya ni madai ya Kiyahudi, yani amepiga maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameyafanya kuwa ni maneno ya Wayahudi. Huyo malipo yake anafaa kusulubiwa, akatwe mikono kwa kubadilishwa.
Au kukatwa mikono.
Elias, hiyo ndio hukumu yake katika Qur'ani. Kwa sababu gani?
Naam.
Yeye si Muislamu tena wala sio Mkristo, ako na laana. Wenye kulaaniwa kwanza, Mungu anaposema laana, laana inaenda kwa Waislamu ama inaenda kwa kina nani? Qur'ani 261. Tuchukue tujue wenye laana kina nani kwanza.
61.
261.
Anabadilisha ati haya ni madai ya Kiyahudi. Katika Qur'ani Allah anasema dhalika alkitab la raiba fihi. Wewe Elias, wewe nani unatia shaka katika maneno ya Allah?
Inasema hivi.
Wewe uko na laana ya Mungu.
Sura ya pili aya 161.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hakika waliokufuru,
Waliokufuru kama Elias, yeye ni kafiri, amekufuru. Wewe unapiga Mungu anasema Yesu hakufa, wewe unasema Yesu alikufa. Wewe umekufuru katika yani waliokufuru.
inasema hivi, na wakafa hali ya kuwa hao ni makafiri,
Aha. Aha. Na we Elias ukifa wewe kafiri, kwa sababu moja, umesema Yesu kafa, umepiga Qur'ani. Pili, umedai unabii hali ya kuwa nabii wa mwisho ni Nabii Muhammadi. Ukifa katika hali hiyo ya ukafiri, ehe,
hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu
kumbe wenye laana ya Mwenyezi Mungu ni kina Elias na makafiri wenzake, sio Waislamu.
na malaika
Na iko laana ya Mwenyezi Mungu na malaika.
na ya watu wote.
Na wewe Elias uko na laana ya watu wote humo kwenye adhabu ya motoni Jahannam, wataishi milele.
Naam.
Kwa hivyo huku kudai kwamba Yesu kafa, kwanza ni kupiga maneno ya Mwenyezi Mungu na ni Uyahudi. Anafuata mila za Mayahudi. Ukidai Yesu kafa, huo ni Uyahudi na unapiga maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa sababu tuweke wazi katika aya ya Qur'ani, tuone kama atabadilisha ile 157, labda ashushe aya yake.
Alafu Ustadh Yusufu alitoa ushahidi katika Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutaka kuwathibitishia watu Yesu alisulubiwa.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Na ushahidi wake ndio hiyo sura ya 100, sura ya 4:57.
157.
Akatoa hiyo sura,
Aha.
akasoma mwanzo.
Ndio.
Akasema aliyesulubiwa hapa ni Masihi Isa bin Maryam.
Aha. Bi Mariam, ndio.
Akatoa sura ya 3 aya 55.
Na.
Hebu msikizeni. Akasema
Ina maana alipokufa alikufa kifo cha moja kwa moja, walitenganisha roho yake na mwili wake. Ndio maana imekuja inna qatalna almasiha Isa bun Maryam. Lakini Allah 3:55 anasema ya Isa inni mutawafika, sio ya Masihi. Ukisoma sura ya 3 aya 45, sura ya 3 aya 45, Allah anasema idh qalatil malaikatu ya Maryam inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, pale pindi malaika alipomwambia Maryam, hakika Mwenyezi Mungu yubashiruki bikalimatin minhu, anakupa taarifa, anakupa bishara, habari ya kwamba utapata neno lake, ya kwamba utapata neno kutoka kwake. Ismuhu, jina lake Almasihu Isa bin Maryam. Kwa hivyo huyu jina lake anaitwa Masihi Isa. Masihi ni roho. Masihi ndiyo neno lenyewe ambalo linaitwa Masihi Isa, na ndio kwa Kristo analita hili Masihi, maana yake ni Kristo. Kwa hivyo hii roho wanasema waliiangamiza, haijarudi duniani. Inna qatalna almasiha. Hawa wanasema Wayahudi kwamba wamemwangamiza, yani ile Isa pamoja na Masihi walivisambaratisha, havijawahi kuwepo tena duniani. Haya ni madai ya Wayahudi. Inna wa kaulihim,
Isa ndio alikufa, sio Masihi Isa bin Maryam.
Aha. Aha. Kwa hivyo yeye amegeuza, kuna Isa wawili na kuna Isa bin Maryam.
Kuna Masihi Isa bin Maryam na kuna Isa bin Maryam yule amekufa. Msikizeni.
hawa wanasema Wayahudi kwamba wamemwangamiza, yani ile Isa pamoja na Masihi walivisambaratisha, havijawahi kuwepo tena duniani. Haya ni madai ya Wayahudi. Inna wa kaulihim inna qatalna almasiha ibna Maryama rasulallah, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Bangi amevuta huyu jamaa.
Imepigwa marufuku lakini inaonekana anavuta kwa choo. Inasema hivi.
Ile 157.
Hii ndio ushahidi wake wa kwanza.
Ehe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Inasema kwanza ameanzia hapa, wa bikufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan adhima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'i dhann wama qataluhu yaqina.
Ndio. Aha. Wama walaki. Mbona hapo hajamaliza? Wama katalu. Nini maana wewe Kama wewe sio mtaila na mpiga maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Nini maana wa makataruhu ya kina?
Wamaka. Sasa
Tunataka katika video lao utakayoitoa next utueleze tafsiri ya neno wa makataruhu ya kina.
naam. Naam.
Wewe Nabii Elias.
Naam, Shafi. Akasema hivi, akasoma maneno ya Allah, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Naam. Ndio. Ndio.
Akasema haya ni madai ya Wayahudi na hata Waislamu wameshika maneno ya Wayahudi wanasema.
Duniani mzima
Iko Muislamu anasema Yesu kawa ama kasulubiwa?
hakuna.
Akasema ndio ujue huyu confused element, totally confused, huyu amechanganyikiwa kabisa.
Naam.
Akasema haya madai mpaka leo Waislamu ndio wanashika. Akaendelea akasema nini? Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Ndio.
Akasema huyu Mwenyezi Mungu akawajibu Wayahudi akasema hali hawakumuua wala hawakumsulubisha.
Naam.
Akaachia hapo aya ya Qur'ani. Akaenda katika sura ya 3 aya 50 na ngapi?
55.
55.
Hii aya ambayo wanapenda kutumia kina Dasha, kina Onyango, wote wanatumia hiyo aya.
Naam. Makafiri wote. Akasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, akasema mimi nitakuua.
Ah.
Mimi fanya nini?
Hii ni mutawafai.
Mimi nitakuua. Akasema Isa bin Maryam ndio kauawa, sio Masihi Isa. Akasema kwa ushahidi wa Qur'ani. Twende katika sura ya 3 aya 45.
Naam.
Yani anasoma ile jina ya Ismuhu Masihu Isa bin Maryam, jina lake ni Masihi Isa mtoto.
Isa wa Maryam.
Na akashuka katika aya 55 akasema huyu Masihi Isa mtoto wa Maryam katika sura ya 4, huyu hajauawa, aliyeuawa ni huyu inni mutawafika.
Naam.
Sasa nafikiri tutamfanyia operation Ustadh Yusuf.
Nini tafsiri ya mutawafika?
Mutawafika kwanza, hata tafsiri hiyo Qur'an alikuwa anasoma, alikuwa hasomi kwa kitabu, alikuwa anatia maneno yake mwenyewe.
Naam. Naam.
55 inasema hivi: kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
3:55. Naam. Aha. Maadui. Naam.
Neno mutawafika ina tafsiri nyingi, ndio ujue huyu nabii kwanza, huyu nabii hana elimu ya dini, sekula hajasoma, na akili yake kidogo ni yaani mpunguaji wa akili.
Ndio. Naam. Ndio. Mimi hiyo ya akili ndio naona kwamba hiyo tukubaliane sana.
Iko na nguvu kuliko yote, iko na nguvu kuliko yote.
Akili kidogo yake laini yake moja haishiki vizuri.
Naam.
Hiyo tukubaliane.
Mutawafika ina tafsiri mbili ama tatu katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumza.
Naam.
Tawafa ya kwanza iko katika sura ya 6 aya 61, nisomee ustadhi.
6 aya 60.
Na wanajaribu kupingana na Uislamu.
Naye ndiye anaye
Naam. Anakufesheni.
kufisheni, anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Naam. Wakati sasa angalia tawafa ya kwanza, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari thumma yuqda ila ajalin musamma.
Ladhi yatawafakum billaili, ndio
Yani yeye ndio anakutieni usingizi wakati.
wa usiku.
Kwa hiyo ukitiwa usingizi ukilala tawafa hiyo hajaona, kwa sababu bado ni kama yani, unajua ukiwa rafiki wa kitabu na kusoma soma unakuwa ni mtu wa kufanya utafiti.
Limetumika lile neno
Hiyo hajaona tawafa ya kwanza. Tawafa ya pili Mwenyezi Mungu asema nini? Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum.
malakul maut
Tawafa ya pili sharti malakul mauti umuone kwa jicho, akung'oe nini?
ni ya kifo. Roho.
Ang'oe roho yako aende naye. Hii ni tawafa ya pili.
Naam.
Lakini tawafa ya Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwambia nini? Inni.
Mutawafi.
Tawafa ya kukufa ni malakul maut, wa huwa qul yatawaffakum malakul.
Ndio nimekuelewa Sheikh.
Naam.
Kumbe tawafa katika tafsiri ya tawafa, tawafa ya kwanza ni ile ambayo Mungu anamwambia Nabii Isa, ambayo ni tofauti na tawafa ya kifo.
Naam. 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 Kabisa.
Maana tawafa ya kifo lazima kwanza, Allah anasema lazima kwanza umuone malakul maut.
Naam. Umuone malakul mauti.
So kama Isa angekuwa amekufa, lazima katika tawafa yake angemuona malakul maut kwanza.
Naam. Angemuona malakul mauti na yani ndio ingekuwa hivyo hivyo, angeoshwa.
Zingatia hiyo, hiyo ni radi.
Hiyo ni tunampa tu ni elimu uko ako darasani.
Zingatia hiyo. Naam.
Wewe unanipata? Haya, akasoma aya ya Qur'ani, msikizeni.
Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu wayursilu al-ukhra ila ajali musamma, ile roho yake Isa ambayo ndio hii Masihi, ambayo ndio cheo chake, ilirudishwa akiwa mle kaburini.
Katika sura ya Suratu Zumari kuanzia aya 42 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia tawafa ya aina ngapi?
Naam. Naam. Mbili.
Tawafa ya kwanza, hebu nisomee Ustadh Yusuf.
Akiwasomea watu. Na ujue aya yenyewe inampa majibu sahihi, lakini yeye hataki kuzingatia, hataki kabisa.
Hao ndio watakao pata riziki maalum.
Zumar.
Zumar ndio hii.
Naam.
Oh, hii ni Safat. Oh, ni 39 Zumar. Samahani.
42. Hii aya aliwasomea watu na hii aya ina majibu sahihi kwa madai yake. 42.
Mwenyezi Mungu.
Akasema Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut. Hii aya amesoma. Haya, sikizeni tafsiri yake.
Mwenyezi Mungu
Naam. Naam, hata kabadhi roho.
hatakabadhi roho wakati wa mauti yao, na zile roho zilizokufa bado pia Mwenyezi Mungu anazikabadhi
Naam. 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 Mwenyezi Mungu asema nini? Mwenyezi Mungu hutakabadhi roho wakati wa.
katika usingizi wao.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa yatawafa al-anfusa hina mautiha. Kuna hii kwanza, tawafa ya kwanza kutolewa roho, na tawafa ya pili ni kutiwa nini?
Ndio ni ya usingizi.
Na hii aya ametoa mwenyewe, ina lillahi. Na tutasema kamathali al-himari yahmilu al-asfar. Huu ni mfano wa punda aliyebeba vitabu. Ana hiyo kitabu unasoma na ikupatie majibu.
Je, jibu liko hapo hapo.
Tawafa ya kwanza ni kutolewa roho. Tawafa ya pili, na aya umewasomea watu. Haya, hii aya umewasomea watu kwa lengo gani? Alafu mjanja Ustadh Yusuf hakutafsiri. Akasema Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Akafanya hivi mkono. Bi maana hiyo si tafsiri, ni kitafsiri mtajua ukweli. Wewe Nabii Ilyas mjanja mjanja wewe, Nabii Bonoko. Twende kwa hoja nyingine ustadhi. Turudi katika ile sura ya 4 namna alivyokufuru.
Ndio alivyokufuru.
Wacha nikusomee ustadhi uendelee kusherehesha.
Naam.
Sura ya 4 sura
157.
inasema hivi, alitia kufuru nyingi sana katika hii aya. Inasema wallahi Mwenyezi Mungu amhurumie huyu maskini nabii bila elimu. Inasema hivi, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu
Ndio. Ndio.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua.
Ndio. Allah shasema wamakataluhu, hawakumuua, wamasalabu. Sasa wewe hii haya madai ya Wayahudi walidai kwamba wamemuua, lakini sasa Allah anasahihisha, anavuja yale madai ya Mayahudi, anasema wamakataluhu wamasalabu. Haya sio maneno sasa ya Mayahudi.
Akasema katlu kuua ni kukatwa kichwa.
Wanadai inna qatalna almasih, tena kitali ni kifo cha kukata kichwa. Ina maana walimsambaratisha roho yake na mwili wake vikapotea, havijawahi kuwepo, hakunyanyuka tena. Mungu anasema wama kataluhu wama swalabuhu.
Yaani ni mchache wa elimu, mchache wa lugha.
Kwani ukinywa poison ufi?
Kuuawa kwanza si ni kupigwa na mobu, wakuchinje, wakukate, ni kuuawa, katlu.
Ukipigwa kama mwizi anachomwa, hiyo bado hujakufa.
Akasema hakukufa. Mwenyezi Mungu asema hakukufa, wala hiyo kifo cha msalaba hakum. Yaani subhanallah, anasoma kitabu na anajaribu ku.
Inampa jibu lakini bado anajaribu kutapatapa.
Alafu kilugha Ustadh Yusufu, wama kataluhu. Ingekuwa wama katalu, ingekuwa tunaweza kujenga hoja. Lakini kataluhu kuna hii ha inarudi kwa nani? Kwa Isa.
Kwa Isa.
Hawakumu huyu Masihi hawakumuua, wama salabuhu,
Uwa. Tena Mungu amevunja kabisa, hakuna hata kwenda msalabani.
hakuna, hakusulubiwa.
Hakufika huyu. Anawajibu Mayahudi na kujibu Nabii Taila, Nabii Elias, jibu lake anapewa na Allah hapo.
Alafu kuna Muislamu anajadili kuwa Yesu alikufa. Umewahi kuona Muislamu anajadili?
Huyu ni kafiri, kafiri mkubwa. Na alafu angalia vile alivyo mchezi, amenukuu Sheikh Imam Hussein, sijui huyu msikize.
Kwanza kufundisha hili jambo, Sheikh Imran Hussein kafundisha hili jambo.
No, because they have this fairy tale interpretation of the Quran that no, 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 Jesus, Nabi Isa alayhi salam was never put on the cross. I don't know where they got it from. Maybe the theory of substitution or somewhere else, or maybe in Disneyland. But I part company from them. I part company from this uncritical position.
Sheikh Imran Hussein ni shekhe mkubwa aliyefundisha ilmu ya taawili dunia nzima, anazunguka. Amekuja juzi Mombasa mpaka Zanzibar amekuja. Anafundisha hiki kitu kila siku, Waislamu hamtaki kuelewa. Mmeamua kuwa Wayahudi. Wallahi adhabu za Mwenyezi Mungu hazitowaacha.
Ustadhi Yahya wa inna ilayhi.
Inna lillahi. Wewe unatuletea ushahidi ya Naqshbandia na wale watu.
Ahmadiyya Mission. Yani leo umebadilika tena, sasa haueleweki, si Muislamu, si Mkristo, si Ahmadiyya tena. Amechukua shekhe wa Kihamadia hivi Ahmadiyya Waislamu tena wako in a mission. Hata ukiangalia wanajiitaga Ahmadiyya Muslim Mission. Kwani kuna mission ya Waislamu ya Uislamu?
Tena msikiti wao ni member only.
Kuna paka satellite kule, wanaona TV ndani.
Member only. Kama una ID. Kama una. Sasa huyu, yani wewe umekosa ushahidi unakwenda kuchukua ushahidi wa Naqshbandia, Ahmadiyya. Huu tunasema ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Akaendelea kuwaibu aya ya Mwenyezi Mungu, hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Naam.
Hapa sasa ndio inaonekana Qur'ani. Unajua Qur'ani kama una akili ndogo na una elimu ndani ya, yani ubongo wako huwezi kustahimili.
Hapo ilimweza na una upana.
Sasa hapa ndio Mwenyezi Mungu yani akakanusha mpaka maneno ya Allah.
Sisi tunasema kafiri na ndio ana laana ako na wewe Elias una laana, na wewe utakuwa motoni pamoja na Firauni, wewe utachomwa na Allah kama utarejea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Laanatullah
La'natullahi alayhi. La'natullahi alayka ya mujrima ya nabii al-kadhab.
kabisa.
Sema hivi bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na kwa hakika huyu ni Mungu anaongea ujue.
Naam. Wakaba ndio. Aha. Wamaka taruhu ya tuna.
Akasema hii ni maneno ya Kiyahudi ili kuhepa hoja. Akasema hii ni maneno ya Kiyahudi na wale wanaamini ni Mayahudi wana laana.
Naam.
Yaani unahepa hoja. Hata wale wasabato tunajadiliana wao huwa wanakubaliana na maneno ya Mwenyezi Mungu, baadaye wanajenga hoja. Yaani wewe hata hoja hauna.
Biblia.
Jenga hoja.
Nabii ati hiyo nabii.
Akasema haya madai mnaweka, sijui hadithi mmetoa wapi, hata kama ni hadithi fake.
Sio Isa bin Maryam, ni mwanafunzi wake. Nipeni hata hadithi dhaifu. Mwanafunzi wake. Nipeni hata hadithi dhaifu. Haya maneno mmeyapata wapi?
Ati hata kama ni hadithi dhaifu tumpatie. Sasa wewe tupatie hiyo hadithi dhaifu. Wewe toa hadithi dhaifu. Hiyo imeandikwa, hata kama imeandikwa na huyu shekhe wako Imamu Huseini, iseme kwamba hadithi ije tu, mapokezi ya hadithi ikose pokezi mzuri, iseme Yesu kafa. Tuletee hiyo hadithi.
Hao ndio wale walimwambia Musa, Mungu wako anasema tutafute ndama. Ndama huyo wakala gani?
Ako hivyo huyo.
Na ndio wale Waislamu wanaulizanga bakora ya Musa ilikuwa ni imetokana na miti gani? Mwarobaini. Yaani hawa ndio tunasema sasa tukianza kuchunguza bakora ya Musa ilikuwa na kala gani, ama ilitokana na mwarobaini ama mwembe ama marungi, itatusaidia na nini?
Sasa itatusaidia na nini?
Maadamu umeambiwa ni bakora, mimi bakora.
Kuna matatizo huyu.
Sasa angalia, ndio Mwenyezi Mungu anavunja hoja yake.
Naam.
Anasema na kwa hakika wale waliokhtilafiana katika hakika hiyo ya kuwa kauawa Nabii Isa wamo katika shaka, wamo katika shaka kama huyu.
Aha. Alafu Ustadhi Yahya, mimi nimecheka nikaanguka kwa sababu huyu jamaa yani msahaulifu sana.
Naam. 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 Si muongo.
Katika yale maneno muongo msahaulifu, amekuja kusema haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu abebeshi mtu mzigo wa mtu mwingine.
Mungu abebeshi mzigo mwingine, mzigo wake kila mtu anabeba mzigo wake huyo huyo. Mzigo wa Isa aliyedai kwamba yeye ni Kristo, ambayo kwa wale Wayahudi ilikuwa ni kufuru, ni Isa bin Maryam. Alafu mzigo huu Mwenyezi Mungu autoe kwa Isa bin Maryam, ampelekee mwanafunzi wake, mtu ambaye ni mtu innocent kabisa.
Na katika kilipi nyingine anasema kama hutaamini Yesu ni Mwokozi, mkombozi wako, wewe Muislamu, wewe nani, wewe motoni utakwenda. Yaani katika clip mbili. Hapa anasema hakuna.
Haiwezekani hivi Waislamu nyinyi
Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo, miwili inafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ni Myahudi.
Mnakosea mkisema kwamba mwanafunzi wa Isa bin Maryam ndiye aliyebeba mzigo wa Isa. Haiwezekani mtu abebe mzigo wa mtu mwingine. Sasa swali kwako wewe Nabii Taila, wapi Allah amesema kwamba Yesu anakufa msalabani kwa mzigo wake? Wapi Yesu alikuwa na mzigo ili afe msalabani? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza 2:21, maana anapenda Biblia huyu, haeleweki.
Itabidi.
Allah anasema, Biblia inasema kwamba ye hakutenda dhambi.
Naam.
Yaani Nabii Isa hakutenda dhambi.
Ni kabisa.
Sasa huu mzigo anaobeba Nabii Isa, we Nabii Elias tuambie mzigo upi na anabeba mzigo wa nani? Kama umekubaliana katika Qur'ani, Allah amesema habebi mtu mzigo wa mtu mwingine. Na pia Paulo anasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Na Yesu anasema katika 8:21 Yohana, mimi naondoka nanyi mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Yesu alikuwa na mzigo upi ili abebeshwe aende msalabani, na hali ya kuwa wewe umekiri na ukakubali kwamba habebeshwi mtu mzigo wa mwingine? Mzigo wa Yesu ulikuwa upi? Msikize akisema mtu abebi mzigo wa mtu mwingine, ndio huyo, msikizeni
Inama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Mungu abebeshi mzigo mwingine, mzigo wake kila mtu anabeba mzigo wake huyo huyo. Mzigo wa Isa aliyedai
Hapo amesema mtu abebi, bimaana hata Yesu au Wakristo wasimtegemee.
mzigo wa mwingine kabisa.
Msikizeni hii ya pili, anasema Yesu, usipomkiri Yesu. Msikizeni.
Akaingia katika hiyo ya pili, anasema ukiamini Yesu alikuja duniani akateswa, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, damu yake iliyomwagika msalabani ilitukomboa, na Yesu atarudi kuhukumu ulimwengu na kutawala.
Naam. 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 Naam.
Ukiamini hivyo umeokoka. Msikize
alikuja duniani akazaliwa bila baba, alafu akateswa, alafu akasulubiwa, alafu akafa, akazikwa, akafufuka. Ile damu yake iliyomwagika pale msalabani ili kukomboa wewe, na anarudi kuja kuhukumu ulimwengu na kutawala. Basi ukiamini hivi umeokoka, umeokoka, umekuwa saved, na wewe unazaliwa mara ya pili. Badala ya kuwa mwanadamu sasa unakuwa unaitwa mwana wa Mungu.
tena, anasema unazaliwa mara ya pili, badala ya kuitwa mwanadamu unaitwa mwana wa Mungu.
Unaitwa mwana.
Katika Uislamu, katika Uislamu
Naam.
kuna hiyo itikadi ya Mungu ana mtoto.
Amna.
Kama huyu si kafiri.
Kwanza
Allah anasema wanaosema Mungu ana mtoto nani?
ni makafiri.
Katika Suratul Maryam.
Naam, 1984 acha tuisome.
Ndio ujue huyu ni kafiri na ako na laana. Wewe Yesu uko na laana wewe. Na motoni utaingia wewe.
Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na
Ndio.
makafiri kama Elias
Ndio. Aya ambaye anasema kwanza wanabadilika au huyu wanadamu wanakuwa wana wa Mungu.
husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ukisikia tu mtu anadai kwamba kuna mtoto wa Mungu ama yeye ni mtoto wa Mungu ama kuna watoto wa Mungu, picha inakuletea wewe ni huyo jamani nani?
Ni kafiri automatically. Ni kafir mulhid.
Kwa hivyo huyu Elias kwanza leo Waislamu na Wakristo na wote wanaotufuatilia katika mitandao wajue Elias ni nani.
Naam. Ni kafir.
Wewe Elias ni kafiri, shidwe
Tena sio kafiri tu, ulaika humul kafiruna haqqan. Huyu ndio ule kafiri, wale makafiri wa kweli kweli.
na kweli, kwa sababu mara anatetea Ukristo, mara Uislamu.
Sio Mkristo wala sio Muislamu. Mara naam.
Yaani hata Wakristo hawamkubali kwa sababu mara anakubali Ukristo, mara anapiga Uislamu.
Sasa haya maneno umetoa wapi katika Biblia? Unasema tusipomkiri Yesu kwa sababu katika Qur'ani maneno kama hayo hakuna.
Hakuna.
Kwa kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Ndio.
Alafu wala taziru waziratan wizra ukhra.
Hiyo ametoa mwenyewe.
Mbebaji hawezi beba dhambi ya ametoa mwenyewe.
Hiyo aya ametoa mwenyewe.
Sasa katika hii Biblia yenyewe inakataa. Maandiko chungu nzima tumesoma hapa.
Alafu wapi katika Qurani inasema uzaliwe mara ya pili?
Hamna.
Tena huyu jamaa hajajua hata tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu hata Nikodema Yesu alisema amin amin, mimi nawaambia mtu asipozaliwa mara ya pili hata uona ufalme wa mbinguni.
Naam. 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 Naam.
Nikodema akamuuliza, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili?
Mtu ataweza kuzaliwa. Naam.
Je, anaweza rudi katika tumbo ya mama yake akazaliwa tena?
Akazaliwa tena. Naam.
Yesu akasema mtu asipozaliwa na Roho na maji hatapata ufalme wa mbingu.
Aha. Kwa naam. Hata urithi ufalme wao.
Kuzaliwa kwa maji ni kuzaliwa vipi? Elias, elimu pana hapa katika ukumbi wa dawa hapa Kenya, una kibarua, tueleze kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa vipi, kama wewe sio taira.
Alafu unawafundisha watu kila siku Biblia, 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 Biblia inakaa na madai yako yote. Qur'ani hakuna nafasi. Ile kitu ile aya moja ametumia Sheikh katika Qur'ani ni sura ya 19 21. Tena nasema nini? Walinaja'alahu ayatan linnasi. Tukamfanya Yesu yani alama, dalili kwa watu wasipomwamini.
Ni dalili.
Alafu sema nini? Na wale waliomfuata tutawafanya juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama. Bimaana
Mungu alikubali afe afufuke. Mwenyezi Mungu akasema wajailu ladhina tabauka fauka alladhina kafaru ila yaumil qiyama. Kila mtu atakayeamini kwamba ulikufa ukafufuka na mimi nikakutakasa, nitamfanya kila aliyelifuata jambo hili kuwa juu ya lile alilolipinga. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi
ukiokoka, wallahi ametumia aya za Qur'ani vibaya. Yani hiyo sura ya 5 aya ya 55 inazungumzia vile Nabii Isa ataokolewa na Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwake.
Sio nakwambia kafiri huyu. Naam. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu anasema wajailu alladhina tabauka, wale
Kuja.
watakao kufuata wewe Nabii Isa, tutawafanya wawe juu ya makafiri wale waliokufuru, tutawafanya wawe hawa waliomfuata Nabii Isa kwa ushahidi wa Qur'ani.
Ndio. Ndio. Juu.
Watu gani? Sura ya 3 aya 52 Qur'ani.
5:352. Yaani mimi namhurumia sana huyu jamaa.
Hii inasema falamma ahassa Isa minhu al-kufr qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah fa amanna billah washhad bi anna muslimun.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, akasema, nani atakuwa msaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam. Naam.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ehe.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Wafuasi wa Isa Yesu mtoto wa Maryam walikuwa Waislamu wote. Hawa unawazungumzia wagani hao wengine hao?
Alafu Ustadh Yahya, kwa taarifa, twapenda kumuonya huyu nabii asisigizie Qur'ani wala mtume maneno.
Ndio.
Na kama unatoa mada, toa mada. Kama unaongelea Waislamu useme Waislamu unaongelea, usiseme ni Qur'ani.
Kabisa.
Hakuna mahala Qur'ani wala Waislamu walidai kwamba huyu Yuda Iskarioti ndiye kasulubiwa.
Ametoa wapi mada yao?
Sisi tunajua tu kwamba Allah aliposema walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani Nabii Isa, sisi tulishika hilo na wala hatupigani na maneno ya Mwenyezi Mungu. Na sisi sio Mayahudi, hatukutaka kuuliza Mungu nani wao aliyesulubiwa.
Kabisa.
Sisi tuliamini kweli sio Yesu alienda msalabani, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Hivyo ndivyo Qur'ani inasema.
Alafu mjanja hiyo hoja alikataa kuijenga katika Biblia.
Naam. Anaijenga na Qur'ani.
Hiyo hoja aliipeleka upande wa Qur'ani.
Naam.
Labda umsaidie Sheikh Yusuf katika Marko 15 ngapi?
Naam.
21.
Ndio.
Alijenga hiyo madai huko kwa sababu hawa mufasirina waliandika, ongelea hata vitabu vyao, Iskarioti nani wameandika. Kwa sababu wewe.
Tena Yesu anasema katika Mathayo 24:36 kama sikosei, ole wake atakaye msaliti mwana wa Adam, maana atajuta, heri asingelizaliwa.
Naam. Kabisa.
Hayo maneno Yesu anazungumza akilenga yule msaliti.
Inasema hivi 15:21, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, jina lake Simeon Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio. Ndio. Baba yao. Ndio. Naam.
Wakamleta mpaka mahala paitwaye Golgotha, vuvu la kichwa.
Ndio.
Wakampa mvinyo uliotiwa manemane asiupokee, wakamsulubisha.
Ndio. Ndio. Mimi naomba hata tusitafsiri hiyo haya. Kile tunataka Elias, Kama wewe ni muamini mpaka wa Biblia, ukiwa katika kutengeneza hizi video zako za kupoteza watu, utuoneshe mahala huyu alirudisha msalaba ili Yesu asulubiwe.
Naam. Wasomee watu.
Hiyo utafute, alafu utatuonesha. Tunakufuatilia sana wewe. Na hatukubali upoteze watu katika East Africa.
Si anaamini. Wewe unaamini Yesu mwana wa Mungu. Unaamini Yesu alisulubiwa, mkombozi wako.
Alafu anajiita Muislamu.
Wewe unajiita Muislamu.
Huyu ako na laana.
Wewe ni Mkristo na Ukristo wako umeuzidisha. Ukristo ambayo kwamba hauna elimu ndani yake na hauna hoja.
Tena angalia.
Hoja zako dhaifu kabisa, tena za chuki.
Alafu mimi nimesema tena, anajichanganya sana.
Naam.
Hii ni point to note.
Confused element.
Anasema katika ujumbe wa Yesu Kristo hakuja kuhubiri msalaba, na yeye ndio nini hii anahubiri?
Anahubiri msalaba.
Yesu hakuleta wokovu, alihubiri ufalme wa mbinguni.
Msikizeni.
Alipokuja katika ujumbe wake uliokuja tutakuja kujifunza hapa. Yesu hakuhubiri msalaba. Yesu akuleta wokovu. Yesu ukisoma Marko 1:14 mpaka 15, Yesu alikuja kuhubiri ufalme wa Mungu na alileta duniani ufalme wa Mungu kama ambavyo tunavyokuja kueleza na kufundisha. Ukisoma Isaya
Yaani huyu anapigana mpaka na Wakristo. Wakristo wanajua Yesu alikuja kuwaokoa.
Unajua nini Sheikh Yusuf?
Naam.
Yeye bora akuje juu mbele ya kamera. Oh, Waislamu, Waislamu, msipomwamini Yesu amekufa.
Aonekane.
Hey, motoni. Yaani yeye kazi yake alichobakisha ni kama vile ng'ang'a anawatishia Wakristo. Yeye amebaki kuwatishia Waislamu na kuambia Waislamu wasipoamini msalaba, wasipoamini Yesu ni mkombozi. Alafu kuna hadithi moja kabla sijasahau sasa.
Naam.
Alisema Mtume anasema ana aula nasi bi Isa.
Naam.
Mimi ni mfuasi wa Yesu. Tafsiri gani hiyo? Kiarabu hii Kiarabu ilitoa wapi? Msikizeni. Hata Muhammadi ni mfuasi wa nani?
Wa Isa.
Yaani Mtume ni mfuasi wa, alafu Kiarabu wenyewe hiyo hadithi inasema ana aula nasi, mimi ni wa kwanza, bi maana mimi ndio namjua Yesu kuliko nyinyi.
Wa Yesu.
Mtume anajifakhirisha kwa sababu mitume ni ndugu, anajifakhirisha anasema ana aula nasi, mimi ndio wa kwanza ku.
Ndio. Ni ndugu.
Kwa hiyo kama mnataka kujadili kumhusu Yesu, mimi nimeteremshiwa Qur'ani, namjua Yesu kuliko nyinyi, kuliko nyinyi.
Nini?
Hiyo ndio maana ya hadithi. Yeye akaenda akasema Muhammad anasema yeye ni mfuasi wa.
Wa Yesu.
Umetoa wapi maneno haya jamani? Ama unataka huyo atakuja kuokota karatasi mwisho, subhana malikil quddus. Maneno haya umeyatoa wapi mpaka utie tafsiri zako za jaja jaja na uongo?
Alafu muangalie, amejaribu kutafutia ushahidi kifo cha Isa bin Maryam kwa hoja na dalili dhaifu.
Naam. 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 Naam.
Anatafuta, anaokota huku na kule kujaribu kuunganisha.
Naam. Naam.
Analeta kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anakimbia kutoka Makkatul Mukarrama na sahaba wake Saidina Abubakar kuelekea katika mji wa Madina, wakati aliacha Saidina Ali
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
la yubsirun. Kwa hivyo mtume akamwambia Saina Ali, lala katika kitanda hiki. Mtume akatoka na Saina Abubakar, wakaondoka. Wale makafiri wanakuja kuamka asubuhi, wanaingia wanamkuta Saina Ali. Mungu akumfananisha Saina Ali na Nabii Muhammad, wakamkamata Saina Ali. Mungu huyo huyo akampeleka Nabii Muhammad mpaka Madina kupitia katika lile jabali
Ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu.
akiwa amelala kwa kitanda yake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Anasema mbona hakufananishiwa yule Ali hakubadilishwa akafanana na Mtume? Yaani hoja dhaifu.
Hapa anajaribu kuleta hoja zake, bali shubiha lahum. Walibabaishiwa. Anajaribu kuleta yani aihalalishe.
Alafu alivyo Taila analeta aya ya Mwenyezi Mungu aliposema wajalna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun. Hii na kifo ya Yesu inahusiana wapi Nabii Taila?
Kwanza wewe umekataa aya, umesema bal shubiha lahum ni aya Mayahudi, sio maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Ya pili unasema Mtume kwa nini hakufananishwa na Saidina Ali?
Na hakufananishwa na Mtume.
Kwanza madai ya msalaba kwa tarikhi ya Mtume hakuna.
Ndio.
Hakuna watu wanabishana kwa utume wa Mtume Muhammad sallam ama wanamkataa, na hakuna watu wamemkubali yani kupindukia mipaka mpaka wakasema Mtume ni mwana wa Mungu.
Kweli. Ndio.
Yule mtu ambaye kwamba ana mjadala Na ndio Mwenyezi Mungu utanisomea aya moja tu katika Qur'ani 19:35 Qur'ani.
Ni Nabii Isa. Na
Mungu asema dhalika qaulul haqq alladhi fihi yamtarun. Huyu Isa ndio watu wanajadiliana, wanavutana kumuhusu yeye. Wengine wanasema ndio mwana wa Mungu, wengine ndio wanasema ndio Mungu. Yaani watu wanabishana juu ya huyu mtume. Mtume Muhammad sallam, pamoja hiyo utamkubali ama utamkana, lakini hakuna mavutano kati ya wale Waislamu wote wamemkubali, wote wanamfuata, na wale wanamkana wamemkana. Hakuna.
huyu ndiye Isa bin Maryam.
Naam.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Naam. Wakristo wenyewe ndio wanafanyia shaka, na wewe pia umetia shaka. Kwa hiyo hii shaka ndio wengine wanasema nini? Alisulubiwa akiwa hivi, akiwa hivi,
Yaani huyu ameingia kwa zile nini za Wakristo pia.
Hizo shubuhati.
Ndio Ustadhi Yahya maskini, mimi namhurumia huyu jamaa.
Naam.
Wallahi hayupo duniani, ahera anatafutwa. Huyu anakaa kama wale wanaenda Abuji wa Sidiki hapa huko katikati ya mbingu na ardhi.
Sheikh Yusuf na Yahya, unajua tulipomchunguza Adam Haji tuligundua alikuwa kila mairongi na nini, ndio akaona ukuta umepasuka.
Naam. Naam.
Naam.
Naye pengine ni bangi, maana
Huyu yake imeharibika.
yake imekuwa zaidi kuliko ya Adam Haji.
Huyu kuna vitu hapo.
Sasa angalia, katika kutaka kusititisha na kuthibitisha kabisa kifo cha Yesu, anatoa mfano wa Nabii Yusuf.
Naam.
Kisa cha Yusuf, kisa cha Nabii Yusuf kikoje?
Pale Nabii Yusuf ndugu zake walipokwenda katika ule mji aliyokuwa akitawala. Sasa kwa sababu Nabii Yusuf alitaka kupatia ishara baba yake Nabii Yakubu, na alitaka baba yake Nabii Yakubu aje katika ule mji. Baada ya kuwapatia wale vyakula, alitia chombo fulani ndani ya mzigo
Ndani ya ile mzigo.
Walipomkamata mdogo wake Benjamini kwamba na kile kikombe pale, wale ndugu zake wakasemaje pale alipokamatwa kwamba yeye ndio kaiba kikombe cha mfalme? Wale ndugu zake walisemaje? Sura ya 12 aya 78, qalu ya ayuhal aziz inna lahu aban shaykhan kabira fakhudh ahadana makanahu. Bwana, huyu mtoto anasema mheshimiwa, huyu anaye baba mzee, kwa hivyo mchukue mmoja wetu badala yake,
wa ndugu ambaye alikuwa anapendwa sana na Nabii Yakubu, Benjamin.
Benjamin. Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa Nabii Yusuf akatumana katika ule msafara. Ni hekima ya Nabii Yusuf. Kuna ana haja baba yake pia aje amtabue.
Naam.
Alipotia ile mkopa pale ndani, akatuma askari wake
Ili mradi tu Benjamin abaki na yeye ampate baba yake.
ili abaki na ndugu yake, ili wale waende wakuje na baba yao.
Naam.
Sawa?
Naam.
Sasa Nabii Yusuf ilipochunguzwa mzigo, ule mzigo uliokuwa una kitu, akasema kuna mtu ameiba, na huyo mtu haendi popote.
Naam.
Ule mzigo ulikutikana uko na chombo kile, ni mzigo wa Benjamin. Sasa nabii wale vijana ndugu zake wanatetea, huu afadhali tubadilishe huyu, tukienda, maana hata baba yake alikuwa amemkatalia. Tukienda bila huyu itakuwa ni balaa kwa baba.
Ikabidi wabaki hapo wakilalamika na nini.
Wakasema afadhali tubadilishe, abaki mmoja wetu, huyu aende. Yusuf anasema haiwezekani, sio haki.
Mimi namtaka Benjamin.
Nataka huyu ambaye tumeshika na mzigo mwenyewe ndiye abaki.
Benjamin. Naam.
Ati anawekea hoja kwamba Yusuf anasema hakuna mtu anayefanikiwa kubeba mzigo wa mwingine. Lazima ujue context.
kuliwe mwingine. Yusuf alisemaje alayhi salatu wassalam? Qala maadha Allah, Mungu apishe mbali jambo hili la kumbadilisha mtu mwenye kosa akambebesha mkosa mwingine. Antaakhudhana illa man wajadna mataana indahu, kumshika yoyote yule isipokuwa yule tuliyemkuta na kila kitu chetu.
Sababu nuzul. Huyu ni wapi lakini? Nini sababu nuzul ya hii kisa yote? Wewe wacha utaila wako.
Na hata Yusuf angebakisha mwingine, Apart from Benjamin, hainge muathiri Yakub kwa sababu Yakub alikuwa anampenda Yusuf.
Ndio.
Baada ya Yusuf ni Benjamin, alafu hao watoto wengine. Mahaba pia ina mizani, ina daraja.
Ina daraja.
Kwa hiyo mahaba ya kwanza ilikuwa kwa Yusufu, ya pili ilikuwa kwa
Yusuf alikuwa ashaondoka sasa, mahaba ilikuwa kwa Benjamin.
kwa hiyo ilikuwa kwa Benjamin. Unanipata? Sasa hiyo ni hoja gani? Subhana Malik al-Qudus. Huyu ni mtu wa na kushikilia.
Tapa tapa. Tunaita watu wa tangatanga.
Na ndio ile tuna ile kauli ya Waswahili nasema nini, siku ya kufa nyani miti yote.
Miti lazima tuweze.
Mara Saidina Ali anaingilia wapi na kisa ya msalaba? Kama wewe sio mwenda wazimu. Haya kisa ya Abubakari na Mtume katika Khari Thauri inaingiliana wapi na msalaba? Kisa ya Yusuf na Benjamin inaingiliana wapi na msalaba? Huu ni mtu ambaye kwamba anajaribu na wallahi huyu ni mtu anajaribu kuwaridhisha Wakristo, kuwafurahisha, kwa sababu tumemfuatilia na hiyo clip ametoa juzi ni ya chuki, baada ya sisi wametuadi katika grupu yao Ustadh Yusuf, tukawa tunajadiliana, nabii unatuogopa. Tuliweka hoja ngapi Ustadhi? Amekataa kujibu.
Kidogo tu.
Hoja tumeweka ni ndogo tu, utume nani alikupatia? Haya, mmetutoa kwa group, mmetuweka nyinyi na baadaye mkakasirika, mkafanya nini? Mkatutoa.
Nilisikia sahaba vile ameteta.
Alafu sahaba baadaye unatumia audio. Wewe nimekwambia ukitaka mimi tujadiliane, mturudishe kwa group, tuendelee na mjadala. Sio unanitoa kwa group alafu tunakwenda unakuja inbox, hapana. Mimi nataka pale pale kwa mjadala, maswahaba zote wakisikia na huyo mtume wenu Taira tujadiliane naye. Kwa nini anatuogopa?
Unachomolewa kwa group.
Unachomolewa alafu baadaye unafuata unaambiwa ati zingatia kanuni. Zingatia kanuni. Sisi sio watu wa kuhubiriwa kusikia, sisi ni watu wa kujadiliana. Kwa hiyo nafikiria ustadi, naam.
Ustadhi Yahya, kabla hatujamalizia, ameleta uovu, yani ile bagi anavuta huyu mtu si kidogo.
Naam.
Anasema kwamba wanaokataa ujumbe huu ambao ni Waislamu, ndio unaona ati Waislamu wanapigwa duniani na watapigwa wakwishe.
Subhanallah.
Sikizeni,
Maryam alikufa na kufufuka. Nyinyi Waislamu dunia nzima mnapigwa na kuangamizwa na mna laana za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukataa kwamba Isa alikufa na kufufuka. Laana za umati Muhammad zilizopo duniani ni kwa sababu ya kukataa hili jambo. Na wallahi hii ndiyo nusra yenu Nabii Ilyas. Mkikataa haya maneno wallahi mtaangamizwa kama Wayahudi walivyoangamizwa.
anasema shida wanaopata Waislamu, mapigo Waislamu wanaopata duniani ni kwa sababu ya kukataa kifo cha Nabii Isa.
Hayo Waislamu, unajua dola za Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliaga, Abubakar akaaga, dola ikakuja kwa Umari, dola ya Kiislamu ikakuwa kubwa, mashariki, magharibi, Uislamu.
Ana matatizo huyu, kichwa yake si mzuri. Naam. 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 Sasa tuko 1.5 billion.
Haya, mbona wakati wa Umari kwani damu ya msalaba ilikuwa hakuna? Sio naamini Yesu alikuja kabla ya alikufa kabla ya
Huyu jamaa nadhani hata amekuwa Freemason. Hii mambo ya kuoshana na damu ya nini?
nasikia ndio hiyo baadaye
Si ni ushetani huo?
dola ya Kiislamu ikakuja dola ya Kiislamu na mpaka leo tuko 1.6 billion in the globe.
Billion.
Waislamu wanazidi kukua kwa sababu Waislamu imani ambayo kwamba
Anasema ati tunapigwa ati kwa sababu hatuamini kifo cha Yesu.
sasa labda tuambie Waislamu tu, katika Qur'ani hakuna hata aya, hakuna aya wala Mwenyezi Mungu hana mpango wa kuteremsha aya kama hiyo kuwa Yesu wala amesulubiwa.
Alikufa msalabani.
Ile aya iko hapa ambayo kwamba anajaribu kusomewa na kataa, wama qataluhu wama salabuhu, hataki kutafsiri hiyo. Yeye anataka kutafsiri bal shubiha lahum na vitu vingine, anatafuta ile tunasema nini, shubuhat, mgongano. Lakini hiyo wama qataluhu wama salabuhu ndio iko ndani ya Qur'ani. Hata hiyo aya inni mutawafika bado inathibitisha kuwa Nabii Isa hajakufa. Warafi'uka ilayya, tutakutia usingizi kisha tutakupaisha. Nafikiri Ustadhi Yusufu,
Naam.
kwa leo tutakomea hapa kwa taufiki ya Allah, na kesho Mungu akipenda tunawaletea kipindi kizuri ambacho kwamba mtakipenda, na tutakwenda kuzungumzia dhehebu ambayo kwamba
Ndio. Limechibuka.
hii dhehebu baada ya da'wa yetu Na athari ya yale mazungumzo ambayo kwamba tunazungumza na hawa wenzetu katika ubinadamu na yale ushahidi tunaotolea katika vitabu, hii dhehebu imezuka, wanaamini Yesu hajasulubiwa.
Naam.
Nabii wewe Nabii Bonoko unaamini Yesu hajasulubiwa? Hawa wanaamini Yesu hajasulubiwa.
Hebu kwanza napenda sana hii ya kutoamini kwamba Yesu hajasulubiwa.
Naam. Naam. Naam.
Hii dhehebu ya Yahwe inasemaje? Sikizeni.
Msikizeni.
Kuhusu sisi waaminifu lazima tujue hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Amen. Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hilo jambo limeweka Wakristo kuwa kama vipofu wakitarajia kifo cha mtu mwingine kuwaokoa au kifo cha mtu mwingine.
Amen.
Nadhani wamesikia.
Tena wanaamini Yesu hajakuja kumuokoa mtu yoyote.
Naam.
Sasa msikize Nabii Bonoko alafu usikize Wakristo.
Muislamu yoyote ambaye haamini kwamba Isa bin Maryam au Yesu Kristo alikufa na kufufuka mpaka sasa hizi kwa muda wa zaidi ya miaka miwili nafundisha, huyu mtu ana laana za Mwenyezi Mungu.
Waaminifu lazima tujue hakuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine.
Amen. Amen.
Yahweh asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hilo jambo limeweka Wakristo kuwa kama vipofu wakitarajia kifo cha mtu mwingine kuwaokoa.
Amen.
Unaona?
Yusuf.
Yaani saa hii Wakristo wameanza kuelewa, lakini huyu bado hajaelewa, yuko pale pale nyuma nyuma. Ila mimi kile nasema ni kwamba katika maneno yangu ya mwisho, Elia, bado wakati upo. Jaribu kujibadilisha, rudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, maana ukibaki hivyo laana iko juu yangu sasa mpaka siku ya Kiyama, na mwisho utachomwa, utakuwa chips za jahannam.
Sorry. Hebu kidogo ajibadilishe kivipi? Kwa sababu Musailima aliporitadi akajiita mtume.
Naam. Naam.
Mtume alitamka akasema, wallahi kama mimi sio, lao ningelikuwa sio mtume, huyu ningemkata kichwa. Huyu hukumu yake ni asubiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio hiyo.
Uislamu umejaa na watu kama wewe kwa Uislamu, na wahitaji wa Kristo na watu wengine, lakini wewe hakuna nafasi Sheikh.
Hauna maana. Yaani huyu, yani Elia, wewe ni kafiri na uko na laana za Mungu. Maana Qur'ani 261 mpaka 62, na wala mwisho hakuna hata aya moja ndani ya Qur'ani inayodai Waislamu waumini wamelaaniwa. Allah anasema kwamba Waislamu ni vipenzi za Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mungu anapenda Waislamu.
Naam.
Na hii dunia sasa hivi imekosa yani kuadhibiwa ama kumalizwa kwa sababu kuna waumini ndani ya hii dunia.
Na ndio inafanya ghadhabu ya Allah inapungua. Hata sasa hivi inshallah corona
Corona ingekuwa imemaliza watu wote duniani.
na itaisha, kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu mawalii wa Mwenyezi Mungu wako katika ardhi inshallah.
Wako duniani.
Mpaka hapa tunasema ma kana min tawfiqin fa min Allah, ma kana min khata'in fa minna min ash-shaytan.
Naam.
Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.